Karibu tena mtazamaji, tuendelee kupata taarifa mbili tatu. Kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Nandi kimeendelea kutokota, huku hii leo aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ODM Henry Kosgei na aliyekuwa waziri wa kilimo Felix Kosgei wakionyeshana ubabe kwa kuzindua manifesto zao, kila mmoja akionekana kuwa na matumaini ya kutwaa ushindi huo.
We ensure that all roads in the county have adequate drainage system to aggressively check the menace of soil erosion. We'll set up ICT hub to speed up communication and create employment for youth. We'll install Wi-Fi in sub-county headquarters. We'll construct footpaths for pedestrians from Namgoi to Kamoba. We'll install street lights in all major trading centers.
Corruption really depends on the leadership. Corruption cannot just emerge on its own. Corruption is an issue that if we sit and focus on development and we bring the right people and bring in a system that will enable transparency to prevail and accountability, it is going to happen. And one area that I've realized in Nandi County very clearly is that there are no structures in place. It has collapsed. There are no systems in place. There are no right, there is no accountability in place. Everybody is a boss, and you realize that anything goes. And therefore, we are going to bring order, and it requires experience. And having worked for over 25 years in public service, I know exactly what to do.
Na asante sana mtazamaji, kabla ya kukurusha kwake Mary Kilobi ili aweze kukuletea mahojiano naye Crispus Yankem, wacha nikupeleke katika ukuta wetu huu ufahamu mawili matatu kuhusiana na kaunti hizi ambazo uchaguzi wa mchujo wa ODM unaendelea. Tukianza na kaunti ya Kakamega, mwaka 2013 kulikuwa na jumla ya kura 560,000 na zaidi pale. Mwaka huu 2017 kura zinazotafutwa na gavana pale ambaye mmoja ni Wycliffe Oparanya na wengine ambao utawajua katika muda usio mrefu ni zaidi ya 700,000. Wote wanang'ang'ania kuzipata kura hizi, pia wale wanaogombea urais watazihitaji sana. Wycliffe Oparanya ambaye alipata tiketi moja kwa moja bila kupingwa ya ODM yuko pale, atakuwa anamenyana na Boni Khalwale ambaye ndiye seneta pale. Aliondoka kacha kiti cha useneta na akasema mimi nataka kuwa gavana pale. Vile vile kuna bwana mmoja anaitwa Anangwe Amukoa ambaye ni wa Jubilee, atakuwa vile vile anatoana kijasho na bwana Wycliffe Oparanya ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya ODM. Seth Sindanyi Panyako ambaye ndiye mwenyekiti wa muungano wa wauguzi nchini anataka useneta ambao uliachwa na Khalwale. Vile vile kuna Bukachi Kokwa pamoja na Ambuti wa Buyaka ambao pia vile vile huyu ni mhandisi, anasema uhandisi wake utasaidia katika kuendeleza kaunti ya Kakamega akiwa seneta. Mwabwera Daraja ni katika maeneo bunge haya ambao mmoja ni katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge moja ni Mwabwera Daraja, katika eneo bunge la Nabii. Nabii si nabii mtume huyu, lakini ndo hivyo. Kuna eneo bunge jingine ambalo linajulikana, huyu bwana anaitwa Darius Wafula, yuko katika eneo bunge la Likuyani pamoja na Magellan Otanga Mungui na Sadat Macharia watakuwa wanamenyana katika eneo bunge lile. Vile vile Malava kunaye Alfred Nathan Hasavuli atakuwa vile vile anatafuta kile kiti. Lurambi kuna huyu bwana ambaye anajulikana kama Stanley Ominde pamoja na Rafael Milikao Otalo watakuwa wanang'ang'ana kuweza kupata tiketi katika kiti kile. Kiti cha Navakholo kuna Moni Wekesa pamoja na Vance Paul Udoto kunradhi, atakuwa vile vile wanataka kupata kiti kile. Viti 12, kwa hivyo utawia radhi, utasubiri hapo nivimalize vyote. Mumias Magharibi kuna Nafula Oda pamoja ambaye ni atakuwa anang'ang'ana pamoja na nani huyu, yuko peke yake pale. Alafu kuna Mumias Mashariki, Mumias Mashariki kutoka magharibi kuna huyu Catherine Owino Omuranga. Tukisonga mbele kidogo, Omurunga ambaye atakuwa anamenyana na Justin Makari Mutobera. Natumai nimelisoma vizuri. Alafu kuna eneo bunge la Matungu. Eneo bunge la Matungu kuna Paul Posh Obora atakuwa anatoana kucha na Paul Ogutu Achayo. Eneo bunge jingine ni la Butere. Eneo bunge la Butere kuna Habil na Njendo Bushuru Atakuwa anatoana kijasho na Joseph Inzofu Nyamwata pamoja na Andrew Toboso Anyanga. Hawa wote wanataka kupeperusha bendera ya ODM. Khwisero ni eneo bunge jingine ambalo kuna Benjamin Onguyo ambaye atakuwa anapambana na Benjamin mwenzake, lakini huyu ni Benjamin Andola pamoja na Rachel Ameso akiwa ndiye binti wa pekee pale. La mwisho ni eneo bunge la Shinyalu ambapo kuna Hudson Karume atakuwa anamenyana na Livase Lisamula pamoja na Caleb Mukanzi naye Justus Kizito, wote watakuwa wanataka kupata. Ikolomani. Mwisho kabisa ni Vincent Muhono ambaye yuko peke yake. Vincent moja kwa moja bila shaka atakuwa anaingia. Haraka upesi, nafikiri tusonge katika eneo bunge la Narok ili tuweze kumalizia, tumrushie Vana Joseph Tiampati ndiye mgombeaji wa ODM, atakuwa yuko tayari pale kutoana kijasho na aliyepo sasa ambaye ni Samuel Ole Tunai ambaye anapeperusha bendera ya Jubilee pamoja na Patrick Ole Ntutu ambaye ni chama cha Mashinani, watakuwa wanatoana kijasho. Maeneo bunge ni sita hapa. Kuna eneo bunge la Kilgoris ambalo kuna Morintat Peter Oibo, majina mazito haya, atakuwa anamenyana na Siparo Joseph pamoja na Elijah Kinyamal Sikona. Hawa wote wanataka kuwa wabunge wa Kilgoris. Eneo bunge jingine ni la kaskazini mwa Narok ambapo kuna Rachel Moitalel Olekenta ambaye atakuwa anachukua moja kwa moja maana yuko peke yake. Maeneo matatu pale ni ya kubeba tu. Kuna Narok Mashariki ambaye ni Alfred Keriolal Mampasoi, vile vile atakuwa anachukua kiti kile kwa maana tiketi moja kwa moja ya ODM apambane na wale wenzake. Mwisho kabisa Narok Magharibi atakuwa ni Jimmy Panyumbe ama Panyumbe Luka, atakuwa pia anapatiwa moja kwa moja. Idadi ya kura mwaka 2013 zilikuwa 260,000, mwaka 2017 ni 340,000 zitakuwa zinang'ang'aniwa na wale magavana na vile vile marais. Kufikia hapo, wacha nikurushe kwake Mary, lakini kabla ya kukupeleka kwake Mary na kupeleka kule Nakuru ambapo wagombeaji wa viti tofauti tofauti katika kaunti ya Nakuru walifanya kampeni za pamoja wakiwa katika mkondo wa mwisho kabla ya mchujo wa chama hicho. Wagombeaji hao waliwaleta pamoja wakazi wa Nakuru na kuwarai waweze kuchagua viongozi ambao wako na mwelekeo na wenye uwezo wa kupeleka kaunti ya Nakuru mbele. Wanasiasa hao waliandaa msafara katika barabara za mji wa Nakuru. Tayari upinzani wa chama cha Jubilee umewavutia Karanja Kababe, Susan Kihika pamoja na Kach Waihenya wakiwania kiti cha useneta, huku gavana wa sasa Kinuthia Mbugua akikabiliwa na muda mgumu na wenzake kama Lee Kinyanjui pamoja na John ambao watakuwa wanatoana kijasho. John Mututho.
Huyu ambaye anataka kuwania kiti cha seneta na koti imeshafanya nini? Imeamrisha asitakwe kwa sababu ya kutumia pesa za wananchi. Mnataka awekwe wapi? Awekwe wapi? Awekwe wapi? Awekwe wapi? Ni jaji, kwa sababu anaposimama hapa akiwaambia ati anataka kuwania kiti cha Senate, kwanza mnaambia aende katika kotini arudishe hizo pesa.
Nakuru tunataka kiongozi ambaye ataangalia maslahi ya wanyonge. Nakuru hatutakula matusi. Nakuru tunataka maendeleo. Tunataka viongozi shupavu watakuja kuokoa maisha ya wananchi katika minyororo ya shida.
Hivi karibuni nilihuzunishwa sana kama kiongozi hapa Nakuru, wakati mama mmoja ambaye anataka uongozi alinena hadharani, na ni kitendo kibaya sana kusema kwamba wakili Karanja Kabage wakati anapozungumza meno huwa zinaanguka. Ashindwe! Ashindwe!
Naam, asante sana mtazamaji, umefika ule muda sasa ambao nimekuahidi sana kwamba Mary Kilobi yuko tayari. Mary, nakuona uko chonjo kabisa.
Naam. Niko chonjo kabisa.
Utachukua usukani ama?
Nashukuru sana. Asante Lofty, basi wacha tuzungumze mambo hapa na Yankem.
Naam.
Atuambie mawili matatu kuhusiana na mchujo wa leo na vile vile kura ya mchujo kwa jumla. Asante.
Asante. Naam, karibu sana.
Asante Mary.
Uhali gani?
Nashukuru.
Nimekuweka hapa sana hii leo.
Labda hamna shida, wajua maji ukiyavulia nguo sharti uoge.
Asante kwa kuweza. Kweli kabisa.
Naam.
Kura ya mchujo ya leo hasa katika kaunti za Kakamega, Narok na vilevile Samburu umezifuatilia kwa karibu. Kumekuwa na mizozo ya hapa na pale, baadhi ya majina kukosekana kwenye orodha na kadhalika. Mtazamo wako kwa jumla tu kuhusiana na kura ya mchujo ya leo, ukiangalia pia ule wa siku ya Ijumaa ama Alhamisi.
Nadhani Alhamisi.
Naam.
Nadhani kabla ya kujibu swali lako niseme hivi. Kwanza kama shirika la KTN nafikiri mmefanya kazi nzuri. Maanake nimekuwa nikifuatilia KTN News tangu shughuli hii ilipoanza.
Asante.
Nimeona wanahabari wenu wamekita kambi kote kote ambapo shughuli hiyo imekuwa ikiendelea. Nimeona ripoti kutoka upande wa Kakamega, nimeona ripoti kutoka upande wa kule Busia, ripoti kutoka maeneo ya Narok na vile vile ripoti kutoka baadhi ya maeneo ya Nyanza. Ni kazi nzuri, lakini umeuliza swali, je, shughuli hii yenyewe imekuwa vipi?
Naam.
Nafikiri kwangu mimi sijaona tofauti kubwa ya shughuli yenyewe na siasa za undumakuwili ambazo sisi kama Wakenya tumezizoea. Maanake tumeona wanasiasa wakikabiliana koo, tumesikia vurugu mechi kule upande wa Busia, tumeona upande wa Kakamega pia matokeo yakifutiliwa mbali. Na haya ni mambo kama Wakenya tunahitaji kuwa na taasisi ambazo sharti zinaweza kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayatokei, ili kuhakikisha kwamba demokrasia yetu inakuzwa kwa kila hali.
Naam, kuna baadhi ambao wanasema pengine ODM iko na favorites. Wanaona kama pengine ODM inampendelea Ojaamong kumliko Paul Otuoma. Maoni yako ni yapi? Je, ni kweli?
Nafikiri kuna ukweli ndani yake. Manake ukiangalia ikiwa kwa wakati fulani Mary, mimi nimekuwa msaidizi wako wa karibu, kisha baadaye upate wadhifa fulani wa kisiasa, alafu mimi pia niwe na wadhifa fulani wa kisiasa na naweza kufadhili kampeni zako, nafikiri itakuwa vigumu wewe kama kiongozi wa chama kuweza kunitenga na kuhakikisha kwamba yule mpinzani wangu anapata ile tiketi. Wajua haya madai yamekuwepo na nafikiri yalikuwepo tangu jadi. Ndio maana pengine Dr. Paul Otuoma alikuwa amejiondoa katika chama, maanake alijua kule mbele tunakokwenda mambo sio mazuri. Na katika siasa sharti ujipange. Usipojipanga, wanasema wenyewe utapangwa.
Utapangwa.
Naam.
Ushasema.
Naam.
Na basi unamaanisha kwamba hakuna haja ya kurudia tarehe 25?
Sioni haja ya kurudia, maanake kurudia shughuli hii ya uteuzi katika eneo la Busia, wamesema kwamba wanataraji kurudia tarehe 25, na ukiangalia kulingana na utaratibu na zile tarehe ambazo zimetolewa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC, mwisho wa vyama vya kisiasa kufanya uteuzi ni tarehe 26 mwezi huu. Ikiwa pengine chama cha ODM kinarudia shughuli hii katika eneo la Busia, hiyo ni siku moja kabla ya tarehe ambayo imewekwa na IEBC. Je, wataweza shughulikia vipi utata ambao utaibuka katika siku ya pili ama mchujo wa pili kule Busia? Maanake sharti utata utaibuka, lakini Bwana Otuoma amesema kwamba hayuko radhi kushiriki katika shughuli hii, lakini pia ni sharti chama kiweze kuzingatia kwamba muda umetumiwa, rasilimali zimetumika, wanasiasa wenyewe wamechoka, na ni muhimu kuwapa nafasi ili waweze kujipanga kwa uchaguzi mkuu ambao uko mwezi Agosti.
Kweli kabisa. Naam. Naam.
Nafikiri ikiwa wanarudia tarehe 25, tuseme Otuoma akikubali warudie tarehe 25, kisha pengine uwape juma moja hivi ama pengine siku kadhaa, tume ama ule utaratibu wa chama uweze kushughulikia masuala ambayo yameibuka. Ikiwa utashindikana, sheria inasema kwamba swala hilo litapelekwa katika ile Political Parties Tribunal ili iweze kushughulikia. Ikiwa pengine mambo yatashindikana tena, basi tuliona juzi Jaji Mkuu Bwana David Maraga akibuni tume ili kuweza kushughulikia masuala kama haya.
Akichagua. Naam.
Kwa hivyo kwa kifupi nasema kwamba muda haupo. Chama cha ODM kitizame kwamba ndio kulikuwa na utata katika eneo la Busia na utata wenyewe umejulikana katika taifa nzima. Nilikuwa naona katika mitandao wakisema kwamba ilikuwa Tharaka Nithi ya pili, na nimeona picha zikijitokeza kabla hata ya uchaguzi.
Naam.
Mary, utakumbuka kwamba kuna mmoja wa mpinzani na huyu ni Ojaamong, manake kumekuwa na ule utata japo kwamba hajajitokeza moja kwa moja, lakini ukitizama matamshi yake kabla ya shughuli hii ama siku ya shughuli hiyo Alhamisi, alijitokeza na kwamba kusema kwamba Otuoma alikuwa amehamia chama cha Jubilee. Lakini ukiona zile taarifa ambazo ni taarifa fake, wanasema kwa ung'eng'e, ziliweza kuchapishwa katika gazeti moja la humu nchini, nafikiri utaweza kuongeza moja na mbili na kupata matokeo.
Naam. Lakini gazeti ambalo linakisiwa ama kudaiwa kuchapisha lilikana kwamba halikuhusika, so ikaonekana kama ni propaganda.
Lilikana, ndio manake nasema ni fake news.
Naam. Sasa ungekuwa wewe ukiwa kwenye bodi ya uchaguzi ya ODM ungefanya nini?
Naam, ndio. Nafikiri swali la kwanza hapa, sheria imevunjwa. Tunapozungumzia upande wa Busia na kuzungumzia baadhi ya maeneo ya Kakamega kama tulivyotizama hii leo, sheria imevunjwa.
Naam.
Mwanzo kulikuwa na ile siasa ya chini ya meza kwamba unaficha rungu kisha unatoa wakati wa uchaguzi, unachapisha taarifa fake kisha unaleta kwamba asilimia ya watu ambao wamejitokeza kupiga kura ni 100%.
Naam. Naam.
Haiwezekani. Na kulikuwa na ule uwazi kwamba kulikuwa na kampeni ambazo haziambatani na sheria za Kenya. Na bodi ya uchaguzi ya ODM yenyewe imekubali kwamba kulikuwa na masuala ambayo hayakuenda sambamba na uchaguzi wa taifa la Kenya.
Naam. Naam.
Nafikiri hapo hatua inafaa kuchukuliwa, aliyehusika achukuliwe hatua kama walivyochukua
Dhidi ya Ongoro.
dhidi ya Ongoro, na vile vile tuliona Okoth Obado pia amechukuliwa hatua.
Naam. Naam, naam.
Kwa nini hapa inakuwa vigumu kuchukua hatua?
Ushasema. Utatuambia kama kuna utofauti kati ya ODM na kura ya mchujo ya Jubilee ambayo inakuja, kwa sababu hii leo tulimwona Cecily Mbarire ambaye anawania ugavana katika kaunti ya Embu akilalamika kwamba kuna njama ya kuiba kura.
Naam.
So huenda tutakuwa na visa kama hivi tu kwenye Jubilee. Lakini kabla ya kunijibu swali hilo, mtazamaji, nitakurejesha katika kaunti ya Narok ambapo mwanahabari Cecilia Wakesho amekita kambi.
Naam. Naam.
Tunaarifiwa kwamba mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo ya Narok ametangazwa. Je, ni ukweli?
Naam, asante sana Kilobi kutoka studio na kupata vizuri sana. Na yale ambayo tunasema ni kwamba ni kwenye kituo hiki cha kupigia kura. Kumbuka hapa ni katika kituo cha El Shamirian, shule ya msingi ya El Shamirian ambapo kumeweza kuwa na matokeo ya kura ambayo yametangazwa. Tunangoja kutoka vituo tano katika eneo bunge hili la Narok Kaskazini. Pengine kukupa muktasari tu ni nini kimetendeka hapa. Tumeweza kumwona mwakilishi wa kina mama ama anayegombea uwakilishi wa kina mama kupitia tiketi ya ODM kwenye kura ya mchujo, Rebecca Nononaishi Tonkei, akiwapiga mijeledi wengine kwa kupata kura 161 hapa. Anafuatwa kwa karibu kidogo na Eunice Saoina Marima ambaye amepata kura 143. Kisha kuna Naniu Sinoia ambaye ako na kura 122. Na kumbuka huyu dada ambaye kwenye sehemu hii anaongoza, Rebecca Tonkei, yeye kama unamkumbuka ni mmoja ama ni mjane wa aliyekuwa mmoja wa walinzi wa marehemu George Saitoti ambao waliweza kupata ile ajali ya ndege. Kwa hivyo bila shaka yeye ameona kwamba pengine kuweza kuwakilisha yaliyokumba taifa wakati huo, pengine aweze kuwakilisha kina mama katika kaunti hii. Kwa hivyo hatujui, tutaendelea kuona, tunasubiri kutoka kaunti hizo zingine zote, manake hapa inaonekana pengine ni kukesha tukisubiri matokeo kutoka kaunti zote sita, kutoka maeneo bunge sita katika kaunti hii ya Narok. Kisha vile vile pengine ni vizuri kutaja kwamba hatukuwa na kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hii ya Narok, manake kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali, yule ambaye alikuwa akimezea mate kiti cha ugavana kupitia tiketi ya ODM aliweza kupewa tiketi ya moja kwa moja, naye ni Joseph Ole Musuni ambaye sasa ataweza kusubiri pengine kwenye uchaguzi ujao aweze kugombea kiti cha ugavana pamoja na gavana wa sasa Stephen Ole Tunai pamoja na yule ambaye ameenda kwenye chama cha mashinani Patrick Ole Ntutu. Kwa hivyo hapa vile nimekuambia Kilobi, sisi hatuna lingine, tunangoja matokeo yaweze kuja. Hapa ni kaunti ya Narok, ni mojawapo ya kaunti ambazo zimetengwa, kwa Kiingereza tunasema marginalized. Kwa hivyo kuna matatizo ya hapa na hapa, lakini naona wameweza kukumbana nayo. Kwa mfano kukuwa na mwangaza, kukuwa na power, lakini wameweza kung'ang'ana, tukaweza kuleta generator. Kwa hivyo tunangojea tu matokeo yatakapotiririka, sisi tutayatangaza. Mwenzangu Dhairu bila shaka hapo saa 3 pengine atakuwa amepata matokeo kutoka vituo vingine na tuweze kuambia katika nafasi ya useneta, nafasi ya wawakilishi wa kina mama, ni nani pengine anaongoza. Maanake hivyo ndivyo viti ambavyo vinamezewa mate sana.
Kwa kutaja tu kabla nimalize, kulikuwa na nafasi ya maseneta ambao waliweza kutangazwa hapo awali katika kituo hiki, na tuko na seneta mmoja ambaye Seneta Ledama Olekina ndiye anaongoza hapa katika eneo hili la kituo hiki cha kupiga kura kwa kura 393. Kisha mwenzake Tom Sirere Maitai ako amejizolea kura 32. Kwa hivyo tutangoja, tutaona atakayotokea, kisha mwishowe zoezi hili litakamilika pengine kesho, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwako Kilobi.
Naam, asante sana Cecilia Wakesho, kama tunavyosema hapa, Cecilia Wakesho wa KTN Leo ama Cecilia Wakesho wa KTN Leo Wikendi. Naam, Duncan, nilikuwa nimekuuliza swali kati ya Jubilee na ODM, unaona kwamba hizi kura za ama chaguzi za mchujo zitafanana ama kutakuwa na visa tofauti? Nilikugusia kwamba Cecily Mbarire ashaanza kusema kwamba kura zitaibwa. Je, itakuwaje?
Wajua wanasema ukiona mwenzako akinyolewa chako kichwa tia maji.
Chako kitie maji.
Nafikiri hamna tofauti yoyote na sitarajii kuona tofauti yoyote kati ya uchaguzi wa mchujo katika chama cha Jubilee na mambo ambayo tunashuhudia kwa sasa. Kwa nini nasema hivi, niseme hivyo? Manake misitu ni tofauti, lakini nyani ni wale wale. Ikiwa hatujaweka utaratibu wa kutosha sisi kama taifa, ikiwa pia hatuna ile hadhi sisi kama taifa ama sisi kama wanasiasa, ikiwa tuna mbinu chafu chafu sisi kama wanasiasa, basi sioni tofauti yoyote. Na ukisikia mtu kama Cecily Mbarire akianza kuzungumza, nafikiri pia ni muhimu kutaja hapa kwamba huenda anahofia kwamba mpinzani wake huenda atampiku, na lazima uanze kupaza sauti kusema hey, mambo hapa si mazuri. Lakini kwa chama cha ODM na vile vile chama cha PNU, nafikiri jambo la busara ambalo walifaa kufanya ni kuangalia maeneo ya ngome zao. Ikiwa kwa mfano eneo la Kiambu, baba yao na Kabogo, eneo la Nakuru, Lee Kinyanjui na gavana wa sasa Kinuthia Mbugua, eneo la Busia, Ojaamong na Otuoma, eneo la Narok, maeneo mengi yale ambayo yanajulikana kama ngome zao.
Naam.
Nafikiri vyama hivi jambo ambalo vilifaa kufanya ni kushughulikia swala ambalo tunaita negotiated democracy ama demokrasia ya maelewano. Wajua, mkienda katika kampeni ama mkienda katika shughuli kama hii, kunaye mtu ambaye ataibuka mshindi na kunaye mtu ambaye atapoteza.
Bila shaka ambaye atapoteza. Pengine nikukatize kidogo, naarifiwa kwamba muda wetu umekwisha.
Na naam,
Kuna swali ambalo ningependa sana kukuuliza na utanijibu kwa sekunde 30.
uliza, ndio.
Muda wetu umekwisha.
Naam, naam, naam.
Huu wakati inaashiria kwamba wengi wa vigogo wa kisiasa ambao wamekuwa muda mrefu wataanguka. Mfano ni kama Anyang' Nyong'o ana uwezekano wa kupita James Orengo. Je, ako na chance ya kuwa governor?
Wajua ndio sheria tulipitisha. Ikiwa hautapata, pengine unalenga kuwa gavana na ukose, itabidi ukae mwituni kwa muda wa miaka 5. Ikiwa hawa wanasiasa wanataka kunyosha taifa la Kenya, basi sharti waweze kuzingatia sheria, manake hiyo ndio sheria tulipitisha. Naam.
Sawa, asante sana.
Asante.
Muda wetu umekwisha. Tungependa sana kuendelea kuzungumzia hii siasa kwa maana 2017 imeanza. Mwelekezi wangu anapenda kusema welcome to 2017. Basi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za KTN Leo weekend hii leo, na basi tunakomea hapa. Jina langu ni Mary Kilobi, nimekuwa na mwenzangu Lofty Matambo. Basi kufikia hapa sina la ziada, ila ni kukuaga. Kesho pia ni siku, Mola akiridhia. Kwa heri kwa sasa.